Yes.
Vipi, umeonaje mechi?
Mechi imekuwa nzuri. Mechi imekuwa nzuri kwa upande wa Warundi, tumepata pointi moja, lakini Singida sijui kama wamejireserve. Uliona kwamba sio ile Singida ya kawaida tunazoea, imekuwa bingwa wa CECAFA. Nakwambia kwamba mechi ya kufuata hii timu tawashangaza. Timu ya Flambeau du Centre ya Gitega kule mkoani ni wazuri tu. Mmeona kwenye kutembeza mpira zenye shuti mbalimbali, unaona kwamba timu ya Singida imepata shida sana kupitia hii timu ya Flambeau.
So wewe unadhani itakuwaje katika mechi ya marudiano Tanzania?
Mechi ya marudiano naweza patia sifa timu ya Singida. Naweza sema 60% kwa ushindi juu watachezea nyumbani kuliko timu ya Flambeau, lakini Flambeau wamekuwa wazuri kule Libya wakaishangaza. Sasa wasizarau timu ya Flambeau du Centre. Cha kwanza iko na kocha mzuri Dodi, iko na assistant coach mzuri Cesar, ni wakocha wenye wanazoea sana mambo ya soka. Cha pili wako na wachezaji chipukizi wanaweza washangaza kule Tanzania. Chamazi.
Kuna kitu ambacho umekiona kwa Singida hakiko sawa katika mechi ya hii leo?
Ushambuliaji kweli unaona kwamba ushambuliaji hawakuwa wanaangalisha kwenye goal. Naweza sema kwamba leo ushambuliaji umekuwa chini sana, lakini ukiangalia katikati pale kwa AUCHO unaona kwamba ni mchezaji mwenye yuko na experience, ameonyesha kiwango kizuri. Sasa mechi ya kufata watu wa Singida wasiwazie na wasizarau timu ya Burundi Flambeau du Centre, inaweza washangaza. Hata wa Libya tunaweza sema kwamba wana uwezo mkubwa kushinda timu za Tanzania. Wameshangaa kweli. Mimi ni VITAL'O, lakini timu ya Flambeau du Centre ni timu yenye inacheza vizuri ugenini kushinda nyumbani.
Unataka kusema hii mechi inaweza ikaisha Tanzania?
Hii mechi inaweza isha. Wasishangaa wakisawazisha 1-1. Wakipiga zile wanaita penalty. Yeah, wataaga kweli.
Bwana, shukrani sana.
Ule goalkeeper wao anaitwa Hezwa ni mzuri kwa penalty. Ukiona wanasawazisha watakuwa wanaaga.
Shukrani bwana.
Shukrani pia ndugu.
Kidogo hapo hapo. Bila shaka unafuatilia pia ligi ya Tanzania.
Kweli.
Yanga ambayo ulicheza nayo na Yanga unaiona sasa hivi, ipi ya moto?
Yanga haya mwaka jana imekuwa nzuri.
Mwaka huu?
Ya huyu mwaka tunaikunywa supu inapigwa Malawi. Tunaikunywa kama uji. Ya huyu mwaka naona timu ya Yanga ya huyu mwaka ni mbovu kuliko timu ya mwaka jana. Wafans wa Yanga kubali ukweli. Timu ya Yanga ya mwaka jana ilikuwa nzuri hata kama ikupata bahati ya kukua na ile tuzo ya Afrika, kuwa bingwa la Afrika. Timu imekuwa na kombe ngapi? 5 mwaka jana. Sasa wakipata kombe 5 huyu mwaka ndo mtasema kama na hiyo ni timu nzuri, lakini naona leo huyu mwaka watagawana.
Kwa kama mngekutana nao ingekuwaje?
Naweza sema kwamba Yanga kwenye michezo ya Afrika ni wazuri sana, wangetupiga. Kwa kisasa juu hatuko na wachezaji walitoka kwenye daraja la pili. Lakini tungechezea huyu uwanja mwaka jana ungesema yangine. Tumechezea kule ni Tanzania na mapokezi yamekuwa mazuri. Unaona Yanga mko na wale wamama wanakuaga uwanjani, wale wachezaji wetu wakiwaona hawezi kuwa na concentration. Lakini tungechezea hapa mungeona maajabu. Nilikwambia kwamba Yanga ni bora nyumbani kuliko Afrika, lakini Simba iko na bahati kitoka nje. Mimi ni mtu mwenye kitu kama kiko white nasema kiko white, kama kiko black naweza sema kiko black. Yanga hiyo mwaka kweli wanafukuza sana wakocha, wamrudishe Gamondi.